Pia basi watoto hata hela ya chakula hamna. Mtoto watu wengine wanaingia kula, yeye anabaki darasani, mtoto anaambiwa asome, ataweza kweli kusoma na ana njaa?
Yes, siku ya wanawake ndo siku ambayo tunaisubiri, si ndio?
Kama mimi mwanamke natamani watoto wa kike wapate haki sawa. Hapo kwenye nani wanasema haki sawa, uwezeshaji. Sasa mimi na watoto wa kike, watoto wa kike wawili, lakini hiyo haki sawa naona kama baba yao anaona kama vile haikai vizuri, kwa sababu anasema watoto wa kike hapaswi kusoma, lakini hataki kusoma na mtoto wa darasa la saba, unasikia?
Ndio. Ndio. Wewe.
Mtoto wa darasa la saba ana mitihani, unaona? Katika kufuatilia, tunatakiwa tumfuatilie kwa sababu ni mwaka wake wa mtihani, na mtoto
Ndio, baba na mama wote ni haki yenu kufuatilia, kushirikiana.
tushirikiane wote. Lakini naona mwenzangu ananiachia mimi tu, kwa sababu wale ni watoto wa kike, naona hashughuliki nao kweli. Hilo jambo naishi naye.
Lakini baba unaishi naye pia? Vipi kwanza ukiwa unamwambia masuala ya familia inakuwaje?
Masuala ya familia hana ushirikiano vizuri, kwa sababu mimi nafanya kazi, yeye anaona kwamba mama, kwa vile nafanya kazi natakiwa tu mimi nichangie mchango, lakini watoto wale ni wetu wote, si ndio?
Umejaribu kwenda kumpeleka kwenye nani masuala ya haki za kibinadamu?
Tumeenda ustawi wa jamii, ameitwa mara tatu, amepiga chenga. Nimeenda baraza la kata, ameitwa, amekula chenga. Nimetoka hapo nimeenda mahakamani. Nimefika mahakamani kama tarehe 13 mwezi wa pili, ilikuwa aende, kapata safari ya ghafla. Yaani anapoitwa safari zinakuwa nyingi, anaenda huku na huku na huku. Sasa mimi hiyo jambo mimi siwezi, kwa sababu naumia. Wale ni watoto wa kike, wana malengo yao, wana malengo.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Unajua kwa sababu ni tunaelekea siku ya wanawake duniani, si ndio eh? Nafikiri siku ya tarehe 8 ukipata nafasi ya kuongea na mkuu wako wa mkoa Makonda, ili ni lazima umwambie.
Ndio natamani. Yaani naumia sana watoto wa kike. Yaani mimi nafanya kununua daftari moja moja. Unajua naitwa Mama Priska.
Unaitwa mama nani? Mama Priska, unakaa wapi?
Nakaa Sakina.
Sakina. Ndoa yako ni mume kabisa au ni
Ni mume nimefunga naye ndoa mwaka 2014. Unaona hii bahasha hii ina mambo mengi sana ambayo ndio nafuatilia kuhusu watoto. Kwa hiyo hapa ndo nilikuwa nataka pia niongee na hapa kama nimeongea na mwanahabari, nataka niongee pia na wanahabari wote ili waweze kunisaidia haki sheria ya watoto wa kike. Watoto wangu wanapataje haki ya masomo? Sasa mtoto atoke asubuhi saa 12 asubuhi hajala kitu chochote mpaka jioni arudi saa 12.
tena
Pia basi watoto hata hela ya chakula hamna. Mtoto watu wengine wanaingia kula, yeye anabaki darasani, mtoto anaambiwa asome, ataweza kweli kusoma na ana njaa? Ameingia saa 12 asubuhi, darasa la saba wanaingia asubuhi mapema, na wewe mwingine wa darasa la 4 ana mitihani naye anaingia asubuhi mapema. Roho inaniuma sana, yani nasikia vibaya sana. Hapo unategemea mtoto afaulu aingie sekondari, atashindwa.
tatizo?